Hizo sexual intercourse, sexual transmitted disease zikishika mtu zinatokana tu na hizi stori za warembo, magonjwa, nini na nini. Magonjwa haijawahi nishika mimi eti nikakuwa labda nini, but kuna time sometimes back kidogo nilikuja nikaona effect kidogo imenitokea, but I thank God ilikuja ikapotea hivyo. Tukafikiria hii vitu zote zinatokea na nani? Visirani tu za life, yaani ni nuks nuks tu fulani za life zinafanya mtu anakuwa anajiingiza kwa vitu ambazo tu hizo kama hizo. Unakuta mtu anajiingiza kwa sababu ya nuks tu za nyumbani. Mtu amekosana na wazazi huko ako depressed, ndo anajiingiza kwa pombe. Mtu amekutana na nuks kwa relationship, anajikuta amejiingiza kwa pombe na bangi na warembo sijui nini. Unakuta mtu mwingine amekuwa tu played kwa relationship ama yani amekuwa depressed tu na situation fulani fulani kwa life, ndo zinamfanya anajiingiza kwa vitu kama hizo. Sasa hizo zote ni nuks tu za maisha. But ukiangalia kuna similarities ambazo zina ni direct, zinaongelea, yani zimeongelewa sana kunihusu mimi.
Mazungumzo kedekede hapa Dabida, usiguse mita hiyo, subscribe.
Okay, unajua kwa experience ya hii kitu kuna time haikuja ilikaa. By the way, unajua sometimes you as an artist like kuna vitu zingine you build your own creativity. So magonjwa haijawahi nishika mimi eti nikakuwa labda nini, but kuna time sometimes back kidogo nilikuja nikaona effect kidogo imenitokea, but I thank God ilikuja ikapotea hivyo. So nasema wakati we as an artist kuna vitu zingine ndio tunaziongea, sio kwamba ni tunazipata from our own experience, but tunazilearn outside there. Naona kama story ya magonjwa ni vitu ambazo zimetokea watu wengi. Unakuta mtu amekuwa kwa relationship nyingi, anakuta ameshikwa na ugonjwa wa ukimwi, wengine wameshikwa na syphilis, wengine wameshikwa na gonorrhea, wengine wameshikwa tu na magonjwa mengine ajabu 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 ambayo yanatokana na STI. So unakuta hizo sexual intercourse, sexual transmitted disease zikishika mtu zinatokana tu na hizi stories za warembo, magonjwa, nini na nini, visirani, yani hizi all these things ni nuks yani. Yani ni nuks yani. Yani niliamua tu create something. Unajua mimi kama msanii ama tunapokaa sisi kama wasanii ama tunapoketi tunashauriana. Tulikaa by the way tulikuwa tunapata hard time sana kupatia hii ngoma title. Hata chorus yenyewe tulikuwa tunashindwa kuibuild vizuri. Kwa sababu nakumbuka hata chorus ilikuwa tofauti na yenye tume nini sasa hivi. Na yenye iko kwa song sasa hivi. So ilitupa hard time, but tukafikiria hii vitu zote zinatokea na nani? Visirani tu za life. Yaani ni nuks nuks tu fulani za life zinafanya mtu anakuwa anajiingiza kwa vitu ambazo tu hizo kama hizo. Unakuta mtu anajiingiza kwa sababu ya nuks tu za nyumbani. Mtu amekosana na wazazi huko ako depressed, ndo anajiingiza kwa pombe. Mtu amekutana na nuks kwa relationship, anajikuta amejiingiza kwa pombe na bangi na warembo sijui nini. Unakuta mtu mwingine amekuwa tu played kwa relationship ama yani amekuwa depressed tu na situation fulani fulani kwa life, ndo zinamfanya anajiingiza kwa vitu kama hizo. Sasa hizo zote ni nuks tu za maisha ndio zitakufanya unajiingiza kwa hayo matatizo. I took one day to write the song. One day. I took one day. Is that ni ile unapokuwa na watu kidogo ambao wamekutangulia kimziki kidogo, unajaribu kushauriana nao. So I remember mtu ambaye amenisaidia sana mpaka writing yangu inakuwa nzuri zaidi is my producer. My producer huwa naenda pale na content, namwambia I want to sing something like of this kind. I remember kuna song hata nimefanya na one of my friends hapa Voi, ilikuwa inaitwa Usife Moyo. I remember hiyo content tukiandika nili involve two guys. I remember I involved my brother Milton and the V. So Milton is a songwriter. So nilitaka kuwa na uniqueness kidogo fulani kwa content. So I explained my venye nataka iwe. So ukiangalia pia kwenye wimbo wa Usife Moyo, we are still working on it, bado hatuja release the project. But ukiangalia kuna similarities ambazo zina ni direct, zinaongelea, yani zimeongelewa sana kunihusu mimi. Unakuta kwa song Usife Moyo nimeongea sana sana, nimebase sana on my life and my past. Nimebase sana on that. Kuna mahali nasema shida mitoni sana moyoni nimeumia, hata nashindwa vile nitaendelea. Ni matatizo, mashida zimenifuata, lakini bado ile anani encourage, ananiambia don't give up. So unakuta content kuandika, Lazima you share out. Na napenda kuwashukuru sana. Najua Kenyan artist ama artist wengi hatupendagi kupeana credit kwa watu ambao wametusaidia sana kuandika ama kucompose our content. So me, I want to salute my brother Devi kwa kunisaidia sana ku make sure kwamba content ina shape up vizuri.
Mazungumzo kedekede hapa Dabida. Usiguse mita hiyo. Subscribe.